Kitu mke wangu, hiyo pesa niliyokupatia ni pesa yako, unaweza ukafanya chochote unachokitaka, lakini mbarika zako katika hili duka hizo kwachu kwachu sitaki kuziona hapa. Unajua kwa sababu gani? Wewe ni mfilisi. Yaani kila unapoenda mahali ni lazima upakwangue, ukwangue mpaka ukihakikisha kwamba umemaliza kila kitu. Mimi mumeo nataka nifike mbali, nataka niwe tajiri. Nimechoka umasikini, si kitu. Kama unaupenda umasikini, endelea na maisha yako, si kitu. Lakini mimi na umasikini, tunakaa mbali kwa mbali. Na si kitu, usije ukasema kwamba sijakupa pesa yako. Tumepiga mpaka na picha, kwa sababu nakujua namna gani ambavyo unapenda kulalamika. Ukiamua kula maandazi, ukiamua kununua lipstick nyingine, ukaamua kununua maguo, ni wewe mwenyewe, ni pesa.
Majuto, wanasemaje? Mume ndo anatakiwa amtunze mke. Hii ni pesa yangu, lakini wewe unatakiwa unitunze mimi, unipatie kila kitu ninachokitaka, kwa sababu ulipokuja nyumbani kwa wazazi wangu, mimi sikujioa wala mimi sikusema nataka niolewe na mimi. Nilisema nataka niolewe na wewe, na wewe ndo ulikuja nyumbani kwa wazazi wangu ukiomba kwamba waweze kukupa ridhaa ya kunioa mimi si kitu, nikiwa binti mdogo chuchu kozi, pale wakati hata nilikuwa yani sijuani na mtu yoyote, ukanioa ukanileta kwako, umenizeesha kiasi hichi, halafu unasema kwamba pesa yako ni ya kwako. Hapana Majuto, itakuwa sio sahihi, kwa sababu wewe ninavyojua unatakiwa unihudumie mimi. Mimi mke wako si kitu na sio vinginevyo. Na Majuto, ukitaka kuishi pale nyumbani kwa amani, tafadhali Majuto, unisikilize mimi mke wako, kwa sababu
Utaniongoza kwenye nini? Wewe mwenyewe kujiongoza umeshindwa, alafu uje uniongoze mimi? Yaani unaona mimi ni wa kuongozwa na mtu ambaye asiyeona. Wewe mwenyewe maisha yako uyaoni. Yaani unaona ni tafrani. Kama sasa hivi unaona lipstick zinakatiza, zinakatika. Unaona miguo mingine mipya imeingia. Sikiliza nikuambie, si kitu. Nadhani wewe pepo la umaskini linakufuata, na kadri linavyoendelea kukufuata ndivyo ambavyo unavyozidi kuleta balaa katika maisha yangu. Nikwambie tu ukweli, si kitu. Mimi unavyoniona nitapambana mpaka kiama. Nimevunja laana, nimevunja mikosi, nimevunja kila aina ya uchawi ambayo uliotendeka dhidi ya familia yangu na dhidi ya kizazi changu, ili niweze kufanikiwa. Nilitamani sana niweze kuwa na chochote, hata mimi niseme nina cha kwangu, ndo hiki sasa.
watu walisema pata pesa tukujue tabia yako. Ndo sasa hivi naona tabia halisi ya wewe Majuto. Hivi Majuto, umekaa hapo unaongea na hivi vitu nikivikumbata vyote katika hii mikono yangu mikubwa, hakuna kitu ambacho nakiuza hapa. Kwanza nikalete mapolisi hapa. Wewe una vibali ambavyo vya kuuzia hivi vitu. Si kila siku wanasema tulipe kodi, wewe unalipa kodi, unalipa kodi. Sasa sikiliza nikwambie Majuto, usinitishie, kwa sababu hata mimi naweza nikabweka vile vile na ukaenda huko polisi na nikaja nikachukua hivi vitu nikavisimamia mimi na ukakuta maduka 16. Nikwambie tu Majuto, usinione kama mimi ndo ambaye naleta mkosi katika familia yako. Majuto, kwanza nikiendelea kukaa na wewe hapa nitaendelea kupoteza muda. Wacha si kitu niende nikafanye mambo yangu, kwa sababu unaonekana wewe utajiri paka umekuingia katika akili yako. Wacha niondoke mimi.
Hebu toka bwana, wateja wasije wakakukuta. Kweli nimeamini kwa nini wazazi wako waliniambia nikuchukue tu bure bila mahari yoyote, kwa sababu walikuona wewe ni changamoto, ni changamoto. Yaani walitaka niwatolee matatizo nyumbani kwao. Sasa hivi ndo nimekuja kuelewa. Si kitu, mimi nina vibali vyote, naenda kalete hata defender uje ulimwagie huku ndani. Sasa hivi mimi si wa mchezo, na nitafanya kile ambacho nataka, lakini sio kile ambacho wewe unataka, kwa sababu kwa muda mrefu umekuwa ukinikalia hapa kichwani, yaani ukitembea na mimi na ukinionyesha namna gani ya kuweza kuendesha maisha yangu. Lakini sasa hivi nataka haya maisha yangu unayoyaona niyaendeshe mimi, si kitu. Tafuta akili, manake kama wazazi wako wenyewe walikuchoka, Hata mimi Majuto pia nitakuchoka, na wala hata sio muda mrefu. Inawezekana hata ikawa ni kesho ama baadaye. Haya, toka.
Oh, Claudia, karibu mpenzi. Sijakuona nina muda mrefu. Vipi? Habari ya kwako? Habari ya masiku? Habari ya utokako? Niliona meseji yako, lakini samahani. Nilikuwa bize sana. Tulikuwa tunashusha mzigo. Na ndio maana siku hiyo sikuweza kukutafuta. Lakini natumai mambo yako yanaendelea vizuri. Claudia, najua namna gani ambavyo ulikuwa unapambana. Aliweza kukufungulia lile duka ulilokuwa unataka? Ha? Claudia, usiniambie kwamba alishindwa. Lakini usikate tamaa bwana. Mambo kama hayo huwa yanatokea. Tena yanatokea sana tu. Endelea kumbembeleza. Atakufungulia. Usiwe na shaka. Karibu basi, hata upate chochote. Lati, kiukweli mbona alinipa? Yaani nimekuja hapa kuweza kukushukuru. Mimi ni mzima wa afya kabisa. Na nina furaha sana. Na duka langu nimelifungua ule mtaa wa kati kule. Nauza vipuli, nauza vitu vingi sana vya thamani. Lakini kama sio wewe kunifunza namna gani ya kuweza kuingia kwake kisomi zaidi, yawezekana hata huyo mume wangu asingenipatia hiyo. Ni mkorofi. Yaani mimi nimejua kwenda naye kwa sababu nimejua akiwa na hasira namwacha, zikishuka atanitafuta. Nimejua namna ya kuongea naye. Lakini kama sio wewe Lati, ina maana kwamba nisingejua namna ya kuzungumza naye. Kwa hiyo nilichokuja kufanya hapa ni kutoa shukrani zangu. Na sio kwamba hujaniona muda mrefu. Nilikuwa bize mpenzi. Oh, wow. Amefanya vizuri basi. Ni mtu mwema. Sema tu kuna mtu ndivyo alivyo. Ndivyo alivyo, yani alivyoumbwa. Hauwezi kumbadilisha. Kwa hiyo maadamu umeshamjua na unajua namna ya kuishi naye, basi itakuwa vizuri kwa upande wako. Na cha msingi tu ni kumwonyesha pia upendo wa kweli. Upendo wa kweli hauozi, hauuzwi, ila unasaidia mambo mengi. Sikiliza nikwambie Claudia, nilipitia changamoto nyingi sana. Kama ningekuwa simpendi Mr. Lee, ina maana leo hii nisingekuwa na Mr. Lee mume wangu. Lakini kwa kuwa nilimvumilia, nikamsamehe, nikamsikiliza na nikampa nafasi nyingine. Nawe pia upendo wa kweli ndo itakuwa ngao yako kwa yule baba. Lati, nakushukuru sana. Naomba leo nikutoe out. Leo kama una muda, naomba nikutoe. Itakuwa ni juu yangu mimi kwa sababu ya ule wema ambao umenitendea. Uliniandikia proposal. Nilikuwa sijui chochote. Kiukweli, mimi nikiwa kidato cha kwanza nilifeli. Nikaacha shule. Kwa hiyo mamangu alizoea kuniita sitaki shule. Lakini kwa sasa hivi nataka bwana nimalize. Najua nikiwa na mali, nikiwa na nini, lakini kama sitopata maarifa ya kutosha, naweza nikapoteza kila kitu. Kwa hiyo ndo maana nataka niende shule tena, lakini kwa bidii. Safari hii sitokimbia. Nitakaa, nitavumilia na kusoma. Unajua kipindi kile ni utoto na ujinga, lakini sasa hivi nimeshakuwa, naelewa uzuri na ubaya.
We Kigego, nini mbona unaniitaita? Unaniitia nini? Mimi niko hapa naenda nyumbani kwangu. Vipi tena? Mbona unaniita? Eti hujaenda kwenu? Bado uko hapa unatangatanga, bado unaniwinda? Sikiliza nikwambie, huu sio muda wa kuanza kuindana Zuena. Mimi tayari nimerudiana na mke wangu Tabi. Mama mwenye nyumba yuko nyumbani sasa hivi, na hapa ninapowahi nikapate kupanga mipango kabambe ya sisi na familia yetu. Sasa sijui wewe Kigego unanitia nini? Nilishakuachia nikakwambia uende, kwa sababu nilikusitiri nikakuona, nimeweka kitu kisichostahili ndani. Nimeamua kumrudia mke wangu, na hivi ninavyokwambia, na hospitali nilienda kwenda kupima, nimejikuta ni salama. Yaani namshukuru Mungu wangu.
Sasa hivi nitaweka makalio yangu na miguu yangu yote katika kwa familia yangu. Sasa we kigego, nenda katafute bwana wa kukuoa.
Naona kabisa. Yaani mwangalie huyu mwanaume anayejidai kwamba yeye ni kidume. Mwanaume gani wewe? Katika watu ambao niliwahi kukosea mimi Zuena katika maisha yangu ni kuja kwako Bwana Upara, mwenye kipara kama uwanja wa shule. Nimekuita nikuangalie namna gani, basi umenenepa ama basi una furaha ama kitu gani? Nikwambie tu Bwana Upara, umerudiana na mke wako, lakini una mapepo wewe, una mapepo nakwambia tena. Na nikwambie tu, mimi Zuena unafikiri hata nilikuwa nakutaka? Nilikuwa naangalia tu jinamizi gani tena hili linakatiza kama nalijua. Unajua bwana mbwa ukishamjua jina wala hata hakupi shida, unaweza ukaenda. Na usinitajie hilo jina la huyo takataka mwenzio hapa. Umesikia wewe Bwana Upara? Haya, uondoke basi. Eti unafikiri mimi nakutaka sana? Nikutake we nani kwanza? Eh?
Angalia mwanamke ambaye anaongea, mdomo umempauka, yani natamani kama Sebastian ningelegeza kamba, lakini kamba ndo nimekaza. Mwangalie kwanza, wewe ulikuwa si sawasawa tu na mwenzangu. Una tofauti gani mwanaume mwanaume na mwanaume mwenzie? Tulikuwa tunaishi nyumba moja. Eti Zuena, wewe ni nani hasa? Unajua hata sikuelewi. Hivi nilikuwaje Sebastian kwanza nikapotea njia nikaja kwako wewe? Eh? Ina maana sikumuona ule mke wangu mzuri nikampa matuzo tu kidogo mpaka nikaanguka kwako wewe. Eh? Hilo wigi lenyewe umevaa Januari mpaka Disemba, mvua imenyesha, jua limewaka na kiangazi pia kimefika. Lakini bado umevaa hilo wigi. Kama unuki ubongo wewe ni kitu gani? Wigi na ubongo vina ushirikiano. Alafu unataka kuniambia kitu gani? Wewe unamweza yule mke wangu Tami? Tami toto bwana. Wacha nikwambie mimi nimeoa mke. Nimeoa mke. Lakini wewe ndugu yangu sijui nilikutana nawe wapi. Chuma ulete. Haya, chuma ulete, endelea kubangaiza. Najua hapa sasa hivi huko mawindoni unaangalia ni samaki gani wa kukamata.
Yaani Sebastian unaniambia mimi hivyo? Unaniambia mimi Zuena hivyo? Unakumbuka namna gani ambavyo ulikuwa unasema huyo mwanamke wako? Lakini sasa hivi kwa sababu umerudiana na huyo mwanamke wako unaniona kama Zuena vile ni sina akili timamu. Sikiliza nikwambie Sebastian. Sikiliza nikwambie Bwana Upara, huwezi kunitukanisha namna hii. Nakwambia tena, lazima ulipie yale yote uliyoyafanya. Uliwezaje kunifukuza ndani ya nyumba yako? Yaani ukaniona mimi sina thamani na ukaamua kabisa mimi niendelee na kutanga na njia. Hata hujaogopa wala hujajali kwamba mtoto wa kike anaenda wapi sasa hivi. Nilikwambia sina mahali pa kukaa. Nakaa na mjomba wangu chumba kimoja. Mimi nalala chini, mjomba nalala kitandani. Kweli ndo maisha ambayo ulikuwa unanitakia? Sebastian, sikiliza nikwambie, hata na huyo Tami hutakuwa na furaha. Nakwambia tena, hautakuwa na furaha. Nilikwambia unigaie chochote, hata nikauze niweze kupata hata pesa za kuanzia kupangisha kibanda. Namna ulivyonifanyia ukaja, yani unafunga na nyumba. Sawa. Ngoja tutaona. Tutaona. Yaani sasa hivi nimekuwa ni mwanaume mwenzio. Karibuni tena katika chaneli yangu ya Doreen Kipepe TV, na leo mko nami Doreen mwenyewe. Nimekuja na ubuyu ambao ni wa moto unafukuta kweli kweli. Leo tuna habari moto moto, na habari hii inamuhusu mfanyabiashara maarufu ambaye anashindwa hata kuelewa thamani ya mama yake. Kwa kweli mama huyu amenitia uchungu sana alipokuja hapa na kuweza kuzungumza nasi, na sisi kama Doreen Kipepe TV tukampatia nafasi ili aweze kueleza. Nyinyi watoto ambao mnashindwa kuwalea wazazi wenu kutokana na kile ambacho walichowapatia, mtakuja kupata laana jamani. Najua wengi wenu mnasubiri kumuona mgeni wetu wa leo ni nani, lakini naomba mkae. Kama mmesimama naomba mkae, manake habari hii ni ya kusikitisha sana. Na mimi kama Doreen Kipepe mnavyonijua, nikipata habari yoyote ya moto niko hapa kabisa katika kuwaletea. Najua mnatamani kumjua mama huyu ni mfanyabiashara gani huyu ameshindwa kumtunza mama yake mpaka mama yake akafika hapa. Lakini ngoja nimkaribishe katika studio zetu. Karibu mama, karibu sana, panda hapa juu. Mama, karibu katika studio zetu, nakukaribisha sana. Na leo tuko hapa kwa ajili yako mama. Unajua uliponipa story yako kidogo nilishtuka. Inawezekanaje mtu mwenye pesa namna ile akashindwa kuwatunza wazazi wake? Unajua mama, ndo maana nikaamua kukuita hapa katika televisheni zetu ili na watu wanaotusikiliza waweze kutusikiliza. Mama yangu, pole kwanza kwa yale makubwa ambayo yamekusibu. Watazamaji wetu wanaotutizama kwa wakati huu wangependa kukuelewa wewe ni mama wa nani na kwa nini umefika hapa. Kwa hiyo mama, mimi nitakupatia uwanja uweze kueleza kila kitu ambacho kinachokusibu. Unajua kwetu sisi Doreen Kipepe TV kazi yetu ni kuweza kuwasaidia na kufufua yale maovu ambayo wanaofanya watu wakubwa bila kujua kwamba kitu ambacho wanachokifanya kinaweza kikawa na athari kubwa sana katika jamii.
Kwa sababu kama huyu ambaye ana pesa anashindwa kumlea mama yake, atakuwaje kwa mfano kwa wadogo zake? Eh? Eti mama, hebu jitambulishe mama yangu.
Kwa majina naitwa Maga, ni mamake na Helen, mfanyabiashara mkubwa sana. Nadhani wengi mnamwelewa na mnamjua. Ana Helen Foundation na pia ana Helen Enterprise. Na huyu mtoto wangu, huwezi amini, ni mtoto wa pekee katika familia yetu. Nilipambana naye sana mimi na baba yake, lakini huwezi amini ndugu mwandishi, namuomba mtoto wangu hata hela ya dawa hawezi kunipa. Huwezi amini hata ya mavazi niliyovaa nimeazima kwa jirani yetu, ni ndipo niweze kuja hapa. Jirani ndo akanifanya nikaonekana nadhifu. Nimejaribu kumpigia simu na kumwambia mwanangu kila wakati, lakini amekuwa akizima simu yake, na hata nikimtafuta hana muda wa kuweza kuzungumza na mimi. Kiukweli inaniuma sana, zaidi ya sana.
Chantel, Marco anakupenda. Sioni sababu ya wewe kwa wakati huu na hali yako hiyo uweze kwenda kuonana na huyu msichana. Atakuchefua tu. Na by the way, msichana mwenyewe ameshasema anataka kuondoka hapa nchini. Hakuna haja ya kumfatisha na kuweza kwenda kuanza kupigizana naye kelele. Msichana mwenyewe kwanza hajielewi, kwa sababu huwezi kutoka huko ulikotoka mbali kote huko unakuja kwa mwanaume ambaye sio mume wako na ameshakwambia na mke wake na anampenda. Unajua, aliposikia kwamba ni wewe ni mjamzito, macho yalimtoka, utasema amebanwa na mlango. Lakini mimi nilimuelewa. Chantel, wifi yangu, rafiki yangu, kipenzi kabisa. Mi naona hii sio idea nzuri ya sisi kwenda kwake. Kwa nini tusirudi tu? Kwani unataka kuzungumza naye nini? Hebu niambie. Sara, rafiki yangu, nataka tu nijue. Yawezekana labda kuna kitu ambacho kimemleta hapa, na ndio maana ameamua kusafiri mbali kote huko. Hivi ni mwanamke wa aina gani unaweza kusafiri kutoka mbali kote huko kuja kumfata mume wa mtu ambaye tayari ameshakwambia ni mume wa mtu? Ina maana hapa kuna kitu. Nakwambia tena, sikiliza nikwambie Sara, sio kwamba simwamini kaka yako, namwamini vizuri mume wangu, lakini huyu msichana mimi ninachotaka nimsikie tu na niambie ni kitu gani ambacho kimemfanya mpaka akaja huku kumfata mume wangu. Yawezekana labda ajui pia kama Marco ameoa. Angeniona mimi angetambua kwamba Marco ameoa. Ndio maana pia nataka nionane naye. Rafiki yangu, unanijua mimi sio mgomvi, ni mpaka nichokozwe, na kwa sasa hivi na hali yangu siwezi kabisa mambo ya ugomvi. Nataka niongee naye tu.
Ina maana Britney nimekubali yaishe, nimemwachia Marco, lakini mke wake sasa ni mjamzito, siwezi kufanya kitu chochote. I have to go back. Precious lakini aliniambia Britney sikumsikiliza, na mimi ndo wa kulaumiwa. Wacha nirudi nilipotoka, nadhani hapa sitakiwi tena. Marco, nataka utambue kwamba Britney anakupenda sana, yaani anakupenda. Nilismell your perfume, you look very nice na una smell very good. Ni kitu ambacho siwezi kukitoa katika akili yangu na katika harufu ya pua zangu. Yawezekana wameniletea chakula, ngoja nikachukue chakula.
Mbona mjabeba hiyo chakula? Unajua nimekaa na njaa muda wote nikiwa na wasubiri, alafu umekuja mikono mitupu. Umekuja kufanya kitu gani? Sweetheart, naitwa Chantel Gonzale, sio mbeba vyakula bali mke wa Marco.